Leo hii tupo kwenye kilele cha maadhimisho ya maonyesho ya Nanenane kwa mwaka 2025. Sasa katika siku hii Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania imeweza kupata tuzo ya mshindi wa kwanza kwa upande wa taasisi za utafiti pamoja na zile za mafunzo za umma, ambayo imekabidhiwa kwa taasisi hii na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa tuzo hii kila mwaka huwa inatolewa na mwaka huu ni mwaka wa pili mfululizo Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania inachukua tuzo hii kama mshindi wa kwanza. Teknolojia ambazo tumezionyesha mwaka huu kama Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania ambazo tunaamini ndizo zilizochangia taasisi hii kuwa mshindi wa kwanza katika maonyesho haya ya Nanenane. Kwanza kabisa tulikuwa na teknolojia ya kuku wa asili ambaye anaitwa Horus, ambaye taasisi hii inafanya utafiti wa kumboresha. Ni teknolojia ambayo pia iliteuliwa miongoni mwa taasisi mbalimbali za Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Teknolojia hii ya kuku wa asili aina ya Horus ni miongoni mwa teknolojia ambazo ziliteuliwa na maofisa wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuwa ni teknolojia pekee ambayo leo hii tumeweza pia kumuonyesha Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye siku hii ya kilele cha maonyesho ya Nanenane. Katika teknolojia hii tunachokifanya kama taasisi ni kufanya uzalishaji na uchaguzi wa kuku aina ya Horus ili kupata kizazi ambacho ni bora. Kwa hiyo tunasema kizazi kilichoboreshwa ambacho kitakuwa na uzalishaji mkubwa zaidi ukilinganisha na kuku wengine wa asili, ikiwa ni uzalishaji wa mayai mengi zaidi, lakini pia uzalishaji wa nyama nyingi zaidi. Lengo la utafiti huu wa kuku wa asili aina ya Horus ni kupata kizazi cha kuku ambacho kitakuwa kikizalisha, kuku mmoja atakuwa akizalisha kilo 1.5 kwa muda wa wiki 6 toka atotolewa. Lakini pia kwa upande wa mayai ni kuku ambaye atatupa mayai 200 mpaka 240 kwa mwaka kwa kuku mmoja. Sifa hizi ninazozitaja ni sifa ambazo huwezi kuzipata kwa kuku wa asili ambao wanaishi katika mazingira ya kawaida na hawajachaguliwa. Lakini teknolojia nyingine ambayo tunaamini imetubeba mwaka huu ni teknolojia ya mbegu za malisho. Kama taasisi tumefanikiwa kusajili na kupata ithibati kwa mbegu 5 tofauti za malisho, ambapo mbegu 2 zinahusu malisho aina ya nyasi na mbegu 3 ni malisho aina ya mikundekunde. Na hii ni mwendelezo wa jitihada za Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia maono ya rais wetu ya kuhakikisha kuwa wafugaji wanafuga kisasa na wanamiliki ardhi na wanakuwa na mashamba ambayo watakuwa wanalima malisho yaliyoboreshwa ambayo yataleta tija katika ufugaji wao. Hii itaenda sambamba na uboreshaji wa mbari za mifugo, na kwa mwaka huu pia tumekuwa na teknolojia za mbari za mifugo za ng'ombe walioboreshwa, ng'ombe aina ya Mpwapwa, lakini pia tuna mbuzi walioboreshwa, mbuzi aina ya Malya. Kwa hiyo mchanganyiko wa teknolojia bora za malisho na teknolojia bora za mbari ya mifugo, mchanganyiko huu utatupa uzalishaji mwingi zaidi kwenye mifugo yetu, lakini ni uzalishaji ambao utahifadhi mazingira, lakini pia ni uzalishaji ambao utatumia gharama chache kupata mazao mengi, na hii itatupa tija katika ufugaji, kwani mazao mengi mfugaji ataweza kuuza kwa wingi zaidi, kupata hela nzuri zaidi. Kwa hiyo itaimarisha uchumi wa mfugaji mmoja mmoja, lakini pia itaimarisha uchumi wa nchi na mchango wa sekta ya mifugo kwenye pato la taifa kwa ujumla. Lakini teknolojia nyingine ambayo naweza kusema mwaka huu imetubeba mpaka kuwa na tuzo hii kama washindi wa kwanza ni teknolojia ya malisho yenyewe, ukiacha mbegu za malisho. Safari hii tulikuwa na teknolojia mbili. Kwanza ni malisho yaliyovundikwa, malisho aina ya nyasi. Tuna marobota ambayo tulikuwa tunaonyesha, lakini pia tulikuwa tunawauzia wadau wetu wengine ambao walikuwa katika maonyesho haya ambao walikuja na mifugo. Lakini kuna teknolojia ya majani vunde. Kwa hiyo nyasi unazitengeneza, tunakuwa na majani vunde ambayo pia yanatumika kipindi ambacho ni cha ukame, malisho yanakuwa yamepungua. Kwa hiyo kwa ujumla wake teknolojia nilizozitaja ndizo ambazo naamini zimeweza kutubeba mpaka tukapata tuzo hii ya mshindi wa kwanza kwa taasisi za umma ambazo zinafanya utafiti na zile ambazo zinafanya mafunzo.